Kupoteza maisha yako. Mtu fulani anataka kukuwekea sumu. Ndio maana wababa wengi wanapopitia msongo wa mawazo wakiwafikia na wake zao, hawaamini chakula walichopikiwa na wake zao, hawaamini kwamba kile chakula kiko salama. Kitu kingine ni kusahau na kushindwa kufikiria ipasavyo. Tumelizungumza hilo. Kukosa utulivu na kuwa na huzuni. Watu wengi wanakosa utulivu na wanakuwa na huzuni. Sasa hizo zilikuwa ni athari za kihisia. Je, athari za kitabia ni zipi? Kula sana au kushindwa kula. Watu wengi wanasema na vidonda vya tumbo, lakini kumbe ana msongo wa mawazo. Mtu mwingine ni mnene kupita kiasi, akili imemtuma ale sana ili apate kulizika, yaani ndio furaha yake ije, furaha yake ikamilishwe vizuri. Kitu kingine ni kubagua aina za vyakula. Watu wengi wenye msongo wa mawazo wanakosa hamu baadhi ya vyakula na wanaanza kubagua vyakula. Kitu kingine, kuwa na hasira. Hiyo ni miongoni mwa dalili za watu wenye msongo wa mawazo. Lakini kunywa pombe kupita kiasi au kutumia madawa ya kulevya. Kule Mirembe kuna kitengo kimoja cha madawa ya kulevya. Inasemekana kwamba utafiti unavyoonyesha mtu anafurahia tendo la ndoa mara 180 akifanya tendo la ndoa, ambapo homoni ya furaha inapomwagwa mara 180. Ila mtu anayetumia madawa ya kulevya aina ya heroin anafurahia mara 1000. Sasa ukilinganisha hao watu wawili, anayetumia dawa za kulevya na anayefurahia tendo la ndoa, utaona ya kwamba mtu anayetumia madawa ya kulevya anakuwa kwenye hatari kubwa ya kutaka furaha zaidi kila siku, kwa sababu furaha ya madawa ya kulevya iko juu sana. Sasa watu kama hawa wenye msongo wa mawazo wanakunywa pombe kupita kiasi na wanatumia madawa ya kulevya. Hiyo ni athari ya kitabia. Lakini kupenda kuwa mwenyewe na kujitenga na jamii, kujifungia, hutaki kuchangamana na watu, hutaki kukaa na watu, hutaki kushirikiana na watu, yaani unakaa mwenyewe, unajifungia chumbani, unakaa mwenyewe, giza linakusonga, hutaki kuonana na mtu. Hiyo ni dalili mojawapo ya athari ya kitabia. Lakini kitu kingine ni kuwa na huzuni kupita kiasi, huzuni na kulia. Watu wenye msongo wa mawazo wanakuwa na huzuni na wanalia sana. Jambo jingine ni kutokuelewana na jamii, hasa watu wa nyumbani kwako na wanaokuzunguka. Sasa tujiulize namna gani ya kupunguza msongo wa mawazo tunapomaliza kipindi chetu. Jambo la kwanza, nitafanyeje ili nipunguze msongo wa mawazo? Ewe mwanakilama unayesikia huko, sikiliza hatua za kufanya unapopitia msongo wa mawazo. Unaposikia sauti hii, naomba uzingatie, maana itakusaidia. Kama sio leo, basi wakati fulani katika maisha yako utasaidika. Hatua ya kwanza nitafuta chanzo cha msongo na epukana nalo au kubaliana nalo hiyo changamoto. Ukiona una msongo wa mawazo, itafute changamoto, tafuta chanzo cha tatizo huo wa msongo wako, kubaliana nao au kabiliana nao au uepuke hicho chanzo. Ikiwa chanzo chako ni malumbano na mke wako, tafuta namna ya kuongea na mke wako. Ikiwa chanzo cha msongo wa mawazo ni uchumi wako, tafuta namna ya kukubaliana na uchumi wako. Lakini ikiwa chanzo cha msongo wako ni ugonjwa, umegundulika na ugonjwa wa ukimwi, umegundulika na kansa, tafuta namna ya kukubaliana na hicho chanzo. Ikiwa una kansa, kubaliana kwamba mimi ni mgonjwa na nitapona, au nitamshukuru Mungu, ipo siku nitaendelea kuishi hivi hivi na ugonjwa wangu. Lakini jambo la pili, kuwa na mtizamo chanya kwamba hiyo changamoto inayokabili, kwani huo sio mwisho wa maisha. Watu wengi wanafikiria kwamba changamoto inapomkuta anaona ya kwamba mwisho wa maisha yake ndio umefika. La hasha, rafiki yangu, nikwambia ya kwamba kitu kimojawapo cha kuwa na ushindi dhidi ya msongo wa mawazo ni kuwa na mtizamo chanya kwamba hiyo changamoto inayokabili sio mwisho wa maisha. Jambo la tatu, fanya mazoezi ili kupunguza mzigo wa kihisia unaokulemea na kuondoa msongo wa mawazo. Mazoezi yanasaidia kukupatia utulivu, kukuleta katika utulivu mzuri wa uwiano wa homoni za hisia kali. Watu wengi wanaofanya mazoezi Wanaweza kukubaliana na mimi ya kwamba upate utulivu mkubwa zaidi kuliko watu ambao hawafanyi mazoezi, kwa sababu wanaruhusu ubongo utengeneze hisia ya furaha, hisia za furaha, hisia za utulivu, kwa sababu homoni za utulivu zinamwagwa pale mtu anapofanya mazoezi. Hisia za usingizi mzuri, homoni zinazoleta hisia za usingizi mzuri zinamwagwa wakati wa kufanya mazoezi. Jambo jingine ni epuka kuwa peke yako. Washirikishe watu wa karibu matatizo yako kwa kuomba ushauri. Ila angalizo, unapopitia msongo wa mawazo usishirikishe kila mtu. Shirikisha watu wa muhimu watakao kusaidia kukabiliana na msongo wa mawazo, watu wa karibu yako. Jambo jingine ni pata muda wa kutosha kupumzika, ikiwa ni pamoja na kulala. Watu wengi tunapitia changamoto ya msongo wa mawazo kwa sababu hatupumzishi akili zetu, hatupumzishi bongo zetu kupumzika, na hatupati muda wa kutosha wa kulala. Pata muda mzuri wa kulala. Jambo jingine ni epuka mazoea mabaya kama kunywa pombe au kutumia dawa kwa imani kwamba zitakupunguzia msongo wa mawazo. Kama nilivyoambia watu kwamba mtu anayefanya tendo la ndoa anafurahia mara 180, lakini mtu anayetumia dawa za kulevya anafurahia mara 1000. Sasa huyu wa dawa za kulevya anapata addiction, anakuwa mraibu. Ndio maana mateja wengi wako lazi wa kukabe. Simu yako ya 500,000 wataiuza 70,000 wakanunue kete 10 tu za 70,000. Hiyo ni changamoto. Kitu kingine na kazi hapo, epuka mazoea mabaya kama kunywa pombe au kutumia dawa kwa imani kwamba zitakupunguzia msongo wa mawazo, bali zitakupunguzia kwa dakika chache tu na hautatibu chanzo cha msongo wako wa mawazo. Jambo jingine, jitahidi kula vizuri, kwani mwili unategemea chakula ili uweze kufanya kazi vizuri. Kula vizuri, jijali, jipende kwa kuzingatia kanuni bora za ulaji. Jambo jingine, fanya vitu ambavyo vitakupa starehe kama vile kusoma vitabu, kusikiliza nyimbo, kwenda sehemu za burudani nzuri zenye utukufu wa Mungu na kuwa na mtu wa kukufariji. Narudia tena, fanya vitu ambavyo vitakupa starehe kama kusoma vitabu, kusikiliza nyimbo nzuri, kwenda sehemu zenye burudani ambazo zinaleta utukufu wa Mungu na kuwa na mtu wa kukufariji wa karibu atakayekupatia hamasa, amani, furaha na tumaini. Kwa kumalizia, badilisha mazingira kwa kutembelea sehemu mbalimbali. Hapa Kilama tuna milima mizuri, tuna milima ya Katrini, tuna sehemu nzuri ambazo ni mazingira yanayotuwezesha kukabiliana na msongo wa mawazo. Tembelea fukwe, tembelea bahari, nenda mto Kilombero ukaangalia maji yanapopita, nenda Udzungwa. Sehemu zote hizo zitakupatia utulivu. Jambo jingine ni pata ushauri wa wataalamu, yaani daktari, mwanasaikolojia. Wataalamu hawa tunao sehemu mbalimbali za vituo vyetu vya afya, watakusaidia. Peke yako hautaweza. Usijishauri ya kwamba mimi huu msongo naweza. Kuna mambo mengine ni mazito, huwezi kukabiliana nayo. Na jambo jingine, tumia dawa kwa usahihi kila wakati. Ikiwa utaenda kwa mwanasaikolojia na ukapata huduma hiyo na ukashauriwa kutumia dawa fulani ya kukusaidia kupunguza mawazo, jitahidi utumie dawa kwa usahihi ili kwamba tatizo lako lipate kutibika. Kitu kingine, ikiwa utahudhuria kliniki za kutibiwa,